Mwendo ni mdundo kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku wapinzani wakiwa wanafahamu kwamba nini haswa ambacho kinaendelea kujiri. Alama tano ni nyingi kwelikweli, lakini tayari kwa upande wa Simba wao wanakuambia kwamba wana vipolo vyao ambavyo wanaamini kwamba watakwenda kuvipambania na watakwenda kuchukua alama ambazo wanazihitaji, yaani kwa ajili ya kurejea pale kileleni. Mpaka sasa hivi tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wapo mbele kwa alama 5. Kwa hiyo kitu pekee ambacho wanakitazama ni namna gani haswa ambavyo wanaendelea kupambania zile mechi ambazo wameweza kusalia nazo, kwa sababu sasa hivi ukipoteza alama tu basi mwenzako anakwenda juu yake. Tunafahamu kwamba mchezo utachezwa majira ya saa 12 na dakika 30 kwenye dimba la Majaliwa pale. Moja ya dimba ambalo liko vizuri kweli kweli, ni uwanja ambao tunasema kwamba pichi limekaa sawa na pira linatembea kweli kweli, kama ambavyo Juma Mgunda kocha wa Namungo anavyozungumza kwamba boli itembee, na ndivyo ambavyo itakavyokuwa. Mchezo ni majira ya saa 12 na dakika 30. Nafahamu kwa siku za hivi karibuni tumezoea mechi zikiwa zinacheza saa 10, lakini kwa sababu pale Lindi mambo yako vizuri kwenye dimba la Majaliwa, tayari mataa yapo pale uwanjani. Kwa hiyo mchezo utaanza majira ya saa 12 na dakika 30. Kwa upande wa kocha Fadlu Davids amekuja na kikosi ambacho anakiamini na anaamini kabisa kwamba kitakwenda kumpa furaha zile alama tatu ambazo wanazihitaji ili mradi zisalie mbili, huku wakiwa wanaendelea kusubiria kiporo chao ambacho kimesalia dhidi ya Dodoma baada ya mechi hii ya Namungo. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu sana tuweze kuangazia hapa kikosi kwa upande wa klabu ya Simba ambacho kinatarajia kuanza dhidi ya Namungo. Kwa upande wa golikipa tunafahamu kwamba Pinpin Camara mara zote amekuwa anaanza kwenye kikosi. Ni moja ya golikipa ambaye amekuwa na uhatari kwelikweli ndani ya msimu huu. Ni namna gani ambavyo ameweza kuonyesha kwamba yeye ni golikipa wa aina gani, ni golikipa ambaye yeye anakusanya clean sheet kwenye kila mchezo, ya maana kwamba hata mchezo huu anahitaji vile vile clean sheet ili kuendelea kuweka rekodi yake ya kipekee, na msimu huu huenda akaweka rekodi ambayo hakuna golikipa ambaye ameiweka kwenye kuhesabu clean sheet kulingana na kile ambacho kinaendelea kutokea. Si mara kwa mara kuiona Simba ikiwa inafungwa goli. Lakini pia kwenye upande wa beki pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Kwa upande wa Shomari Kapombe tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote, ni moja ya beki ambaye amekuwa na uhatari, amekuwa anatengeneza mabao mara kwa mara. Tuliweza kuona pia kwenye mechi iliyopita dhidi ya Tanzania Prisons assist mbili kwa upande wake ambazo alikuwa akizitengeneza kulingana na kasi yake ambayo anayo. Lakini pia Mohamed Hussein, ukimtazama namna ambavyo anacheza, ukimtazama pia Shomari Kapombe ni kama hivi, hawatofautiani, na ndio maana mara nyingi tunasema kwamba kwa upande wa klabu ya Simba ni ngumu kuweza kuwaacha mabeki hao pembeni kulingana na kazi kubwa ambayo wamekuwa wanaifanya. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la beki wa katikati yuko Abdulrazak Hamza. Kwa upande wa Abdulrazak Hamza, huu ni kama msimu wake kulingana na kile ambacho ameweza kukionyesha kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hata pia kwenye michuano ya kimataifa. Lakini hatakuwa peke yake, atasaidiana na Chefondo Malone kwenye eneo la ulinzi. Kwa upande wa Chefondo tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake. Mara zote amekuwa ni beki ambaye amekuwa ni mtulivu, licha ya siku za hivi karibuni kwamba kuna vitu kadhaa ambavyo kama alivipunguza hivi, lakini kwa sasa ni kama anarejea yule Chefondo ambaye wengi tulikuwa tunamfikiria. Lakini pia kwenye eneo la kiungo yupo Yusuf Kagoma. Kwa upande wa Yusuf Kagoma tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, mara zote ni kiungo ambaye amekuwa ni mtimilivu kweli kweli, namna ambavyo amekuwa anazuia na anaiweka Simba kwenye eneo la kiungo kuwa na uhatari zaidi. Lakini sio yeye pekee ambaye anafanya Simba kuwa na uhatari kwenye kiungo. Fabrice Luamba Ngoma ni mmoja mchezaji mwingine ambaye amekuwa anafanya kazi kubwa kwenye eneo la katikati. Maana kwamba hawa ndio viungo ambao ni tegemezi kwa upande wa klabu ya Simba kwenye eneo la viungo wa katikati wawili ambao wanafanya kazi ya kuchezesha timu lakini pia na kukaba. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la kiungo cha juu yupo Jean Charles Ahoua. Kwa upande wa Ahoua tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, mara zote ni moja ya kiungo ambaye yeye unaweza usimwone akifanya mambo mengi akiwa na mpira mguuni. Yeye mara nyingi amekuwa akigusa mpira na angalia wapi apeleke sehemu ambayo itakuwa na hatari zaidi, na ndicho ambacho amekuwa anakifanya mara zote kwa upande wa Jean Charles Ahoua, kulingana na namna ambavyo amekuwa ni mtulivu kweli kweli. Amekuwa anafanya kazi nzuri. Lakini pia kwa upande wa Kibu Dennis baada ya kurejea, na upande wa mwalimu ameona hapana, Kibu Dennis mbona uko shwari kama 100%, watu tunahitaji alama tatu, hebu njoo ucheze kwenye upande huu, huenda kuna kitu kwa upande wa klabu tukaweza kupata. Hivyo kwa upande wa mwalimu Fadlu Davids anampa nafasi kwa upande wa Kibu Dennis kutokea kwenye eneo la kulia, lakini pia kushoto atakuwepo Elie Mpanzu. Kwa upande wa Mpanzu ni kama hivyo anawafurahisha mashabiki kulingana na kazi kubwa ambayo amekuwa anaifanya kwenye eneo la pembeni. Ni winga ambaye amekuwa ni msumbufu kipindi ambao tunasema kwamba wale ambao pia wamemuona kwa upande wa Luis Jose Miquissone namna ambavyo alikuwa akicheza kwenye eneo la pembeni, basi pia hata Mpanzu ndivyo ambavyo amekuwa ni msumbufu Mabeki amekuwa anapata shida kweli kweli. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji moja kwa moja kama kawaida, Leonel Ateba Mbida kama kawaida anaendelea kuaminiwa na mwalimu Fadlu Davids kulingana na kazi ambayo amekuwa anaifanya mara